Jina?
Naitwa Leticia Benedict.
Mshabiki wa timu
Young Stars, kiongozi.
Na timu yako imeshinda leo, kwanza umepokeaje?
Nimepokea vizuri kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya haya mashindano, pia tunauhitaji ubingwa kwa mashindano haya.
Sawa, unawaambia nini watu ambao wanawasupport?
Tunaomba waendelee kutusapoti, wasikate tamaa, watunge mkono hivyo hivyo. Aya, asante.
Juma Nyamolelo ni mzaliwa wa Iringa, Gangilonga.
Wewe ni shabiki wa timu?
Mimi ni shabiki wa timu zotoka Gangilonga FC. Gangilonga zote za kwa.
Sawa, kilichotokea hapa leo umekifurahia?
Kilichotokea hapa nadhani tumejua madhaifu yetu, tunaenda kuyaboresha. Tumejifunza vitu vingi. Mashindano yote yanavyoanza kuchezwa huwa yanahitaji nidhamu. Na nidhamu ya mpira, kila timu ilikuwa imejiandaa vizuri. Changamoto iliyotukuta uwanjani ni kwamba makosa madogo madogo ambayo tumeyafanya. Kwa makosa madogo madogo tumeadhibiwa. Hiyo sio kuvunjika moyo. Tunazidi kuendelea kuandaa timu ambayo itakuja kuwa bora kwa leo na kesho, kwa sababu hii timu hii ambayo imecheza leo na imani kubwa kesho na kesho kutwa kutakuja kuwa Gangilonga. Kuna timu nyingi ambazo ni tishio. Ukiangalia kwenye mashindano ya Vunjabei timu zimeingia zaidi ya 11. Hiyo inamaanisha nini? Gangilonga tuko kwenye mwamko wa soka, na huu mwamko, hizi timu ambazo zinatolewa, sisi ni jukumu letu kuendelea kuzishika, kuzinyanyua juu, ili kesho na kesho kutwa wadogo zetu watakapokuja waje wakute baba zao tushaandaa timu ambazo ni nzuri, wawe wanaziendeleza. Na hii tumepata picha nzuri ambayo ni kumbukumbu hata sisi wana michezo ambao tunatoka Gangilonga, ambao wanafanya kazi Gangilonga, ni kumbukumbu ambayo wameiandika kwenye huu uwanja wa Kihesa kwamba katika karia yetu ya kuwa Gangilonga tulikuwa na timu na tulishawahi kucheza mashindano ya 2025 ya Vunjabei Cup. Hii na imani itakuja kuwa hata sisi wadogo zetu wanatutazama, mashabiki walikuwa wamejaa, kila kitu, kila mwanamichezo alikuwa anatazama siku ya leo. Nashukuru sana.